Zao kuyaishi. Watu wengi kwa kujiwazia mabaya wamejikuta wakiishi maisha ambayo hawakustahili kuishi. Kwa sababu gani? Ni mawazo yao. Hebu sema mawazo. Tamka tena mawazo. Haleluya, haleluya. Ikulu ya mwanadamu ni mawazo yake. Ikulu ya Tanzania iko wapi? Iko Dodoma, si ndio? Haleluya, haleluya. Ikulu ya mwanadamu, kila mwanadamu ana ikulu yake. Na hiyo ikulu ndio ambayo Mungu anaipigania ndani yako. Anachopigania ikulu yako ni mawazo yako. Shetani anajua kisha iteka ikulu ya mawazo, hauwezi ukapiga chenga. Akiiteka ikulu ya mawazo yako, hauwezi ukamshinda adui. Sema tena amina mpaka kuzimu isikie. Sema ameni mpaka adui yako achie mawazo yako. Sema ameni mpaka achai waachie mawazo yako. Sema tena amina kubwa kabisa. Hasa kuna watu leo wanaishi kwa kuwaziana mabaya. Unashangaa mtu anamwambia fulani, mimi namchukia kwenye moyo wangu, namchukia kwenye mawazo yangu, mimi fulani simtaki, amenikwaza. Unamweka kwenye mawazo. Nisikilize, unaporuhusu kumbeba mtu kwenye mawazo yako, unapishana na baraka za Mungu,
Amen.
unapishana na baraka za Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Mungu siku zote anapenda kutawala peke yake. Sema amina. Ndio maana katika amri 10 za Mungu, amri ya kwanza akajitanguliza yeye mwenyewe, akasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine, usijijengee sanamu ya kuchonga mfano iliyoko juu mbinguni wala chini duniani. Akasema usiige mfano wa chochote ila mimi peke yangu niabudu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Amina.
Hakuna kitu Mungu anachukia anapoona anapambanishwa. Unapompambanisha Mungu, unashangaa, unawaza mabaya, unawaza mawazo maovu, alafu unataka Mungu akae kwenye mawazo yako. Mungu hawezi akakaa kwenye mawazo. Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Oh bana, mimi siku hizi fulani simuelewi, siku hizi fulani mimi namchukia, siku hizi fulani mimi 1 2 3. Nisikilize. Ukiruhusu kutawaliwa na mawazo mabaya, ndivyo ambavyo unajitengenezea magonjwa kwenye moyo wako.
Amen.
Ukiruhusu kutawaliwa na mawazo mabaya, ndivyo ambavyo unayaruhusu matatizo ya kutese kwenye mawazo yako. Sema tena amina mpaka kuzimu isikie. Sema ameni mpaka wachawi wasikie. Sema ameni mpaka mapepo yasikie. Hasa leo kuna watu wanawaza mabaya. Unashangaa mtu anakaa, kusema za kweli, anakaa peke yake, anakaa peke yake, aidha nyumbani, aidha kwenye biashara. Lakini dhambi ya mawazo, kama mawazo hayajakombolewa, lazima utatenda tu dhambi. Hata ukisema bana, mimi fulani na fulani wananiboa, bora nijitenge nao, niwe peke yangu, niwe nafunga mlango nakaa ndani peke yangu, kama mawazo hayajaokoka, lazima utatenda tu dhambi. Haleluya, haleluya. Lazima utatenda tu dhambi. Kwa sababu gani? Mawazo hayajaokoka. Lakini mawazo yako yakiokoka, utaishi na mtu yoyote, utaongea na mwanadamu yoyote, kwa sababu mawazo yako yameokoka, utakuwa na amani. Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amen. Sema amina mpaka mbingu zikusikie. Sema tena amina mpaka chawi kusikie.
Amen.
Sema ameni mpaka mapepo yakusikie.
Amen.
Mwambie jirani yako leo tunakomboa mawazo yako.
Leo tunakomboa mawazo yako.
Mwambie tena jirani yako leo tunakomboa mawazo yako.
Leo tunakomboa mawazo yako.
Mwambie tena leo tunakomboa mawazo yako.
Leo tunakomboa mawazo yako.
Hauwezi ukajenga kama unajiwazia mabaya. Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Kabla mimi sijakutabiria, wa kwanza ambaye anaweza kukutabiria ni mawazo yako.
Amen.
Unapojitabiria mema kwenye mawazo yako, ya kwamba mimi leo nimelala na njaa, mimi leo nimekosa chakula, lakini kesho yangu ni kubwa, sitabaki kama nilivyo, kesho yangu ni kuu, nitafanikiwa. Unapojiwazia mema na kujitazamia mema kwenye mawazo yako, mawazo yako lazima yatimie. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina kubwa kabisa. Hasa leo kuna watu wanateswa na magonjwa. Anapoona magonjwa yamemkamata, anayawaza kwenye moyo wake, anayawaza kwenye moyo wake, anasema bana, Huu ugonjwa ni wa familia, huu ugonjwa ni wa ukoo, huu ugonjwa ni wa urithi, huu ugonjwa ni wa kwetu. Anauhalalisha kwenye mawazo yake. Unapouhalalisha, maana yake unaupa nafasi ya kukukamata. Lakini unapoona kuna ugonjwa umekukamata, hebu acha kujiwazia mabaya kwenye mawazo yako. Ugonjwa ukikujia, utamkie neno la kinabii. Unauambia wewe ugonjwa, najua umekuja, unataka nikutafsiri kwenye mawazo yangu kama wewe ni wa kwangu, lakini kwa mamlaka niliyopewa mawazo yangu yamekombolewa. Natangaza ugonjwa ondoka, wewe presha ondoka, wewe sukari ondoka, wewe HIV ondoka, wewe kaswende ondoka, wewe kifaduro ondoka. Utashangaa ugonjwa wenyewe unaenda, utaanza kuona wenyewe unaondoka, utaanza kuona afya yako inarejea, kwa sababu mawazo yako yamekombolewa. Haleluya, haleluya! Sema tena amina kubwa, sema tena ameni mpaka mbingu zikusikie. Sasa leo kuna watu adui amekuwa akiwasemesha kwenye mawazo, anapitia changamoto, anashauriwa kwenye mawazo, anaambiwa leo ni Jumatano, ndio usiende ibadani. Unashangaa moyo wako na mawazo yako yanaambatana, utayari wa kuja ibadani haupo, unajiuliza tatizo ni nini? Kumbe kuna adui aliyateka mawazo yako, anajua ukija kanisani, madhabahu ya ukombozi, ukikutana na kuhani Samueli akitamka neno la kinabii, ugonjwa utaondoka. Nami ninatamka, aliyefunga mawazo yako leo yaachie, aliyefunga akili yako leo iachie, aliyefunga nafsi yako leo iachie, aliyefungua roho yako iachie leo. Ruka juu, sema achia. Wewe ruka juu zaidi, sema achia. Sema tena amina kubwa kabisa. Nami nakutabiria mwanangu, utawaza mafanikio leo. Kuanzia leo utawaza mambo makubwa, utawaza utajiri, utawaza mafanikio. Hakuna adui ambaye atakuangusha chini, hakuna adui ambaye atakutoa kwenye nafasi yako. Na kutangazia mwanangu, wewe ni mbarikiwa. Sema tena amina, sema tena amina kubwa kabisa. Kama una biashara yako, usiwazie mabaya biashara yako, hata kama ni biashara ndogo. Wengine wanaidharau, wanaicheka, wanasema muone anatembeza mboga mboga, muone amefungua genge la nyanya na vitunguu, muone anafanya biashara ndogo ndogo. Nataka nikwambie, endelea kuitabiria biashara yako, endelea kuitabiria mema, pamoja na udogo huo huo Mungu atashuka, atajitwalia utukufu. Pamoja na udogo huo huo mtaji, atakuongezea mtaji mwingine, ataipandisha thamani biashara yako, atapandisha thamani kazi yako, atapandisha thamani uchumi wako, atapandisha thamani kazi yako. Sema tena amina kubwa kabisa. Nami natoa tangazo, sema toa tangazo. Yeyote aliyekamata biashara yako anze kuiachia. Aliyekamata nyota yako anze kuiachia, kwa sababu aliyafunga mawazo yako. Leo mawazo yako yanakombolewa, leo mawazo yako yanapona, mawazo yako leo yanauishwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema tena amina. Maandiko matakatifu yanasema, msiwaze yaliyo ya chini duniani, yawazeni yaliyo juu mbinguni. Sema tena amina. Sema tena ameni kubwa kabisa. Wanaostahili kuyawaza yaliyo chini ni wachawi. Wanaostahili kuwaza yaliyo chini ni watu wasio na Mungu. Ila wewe mwanangu uliokoka, uliyemwamini Yesu wa madhabahu ya ukombozi, na kupa upako kuyawaza yaliyo ya juu, ya kuwaza yaliyo ya mbinguni, ya kuwaza yaliyo ya Yesu Kristo. Kuanzia leo biashara yako ikawe juu, uchumi wako ukawe juu, kazi yako ikawe juu, kipato chako kikawe juu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Ni kweli mtaani wote mnauza vitumbua.
Miogo. Ni kweli mtaani wote mnauza mandazi, lakini pamoja na kwamba wote wanauza hiyo biashara, kabla biashara yako haijaisha, yani naamuru kabla maadui zako biashara zao zijatoka, itoke kwanza ya kwako. Sema amina kubwa kabisa. Sema ameni mpaka wachawi wasikie. Sema ameni mpaka kuzimu isikie. Yaani hata kama kwenye mtaa mmoja mnauza biashara moja watu 10, watu waje kwako kwanza kuongesha wewe ndio waende kwa wengine. Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Nami ninaondoa kutu kwenye mikono yako. Inua mikono juu, sema naondoa kutu. Sema naondoa kutu. Haleluya, haleluya. Nami naondoa kutu kwenye mikono yako mwanangu. Kuanzia leo ukishika fedha zikashikike, ukifanya biashara ikafanyike, ukianzisha mtaji usife kwenye hiyo mikono. Lolote nalolifanya litakuwa na kuongezeka siku hadi siku kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa kabisa. Inatakiwa ifike hatua mpaka maadui zako wakufuate, wakuulize, wakwambie, wewe mchungaji Yana, tupe siri ya mafanikio yako. Wewe mbona unauza kuliko wengine? Waambie siri ya mafanikio, njoo madhabahu ya ukombozi. Utakapofika hapa magonjwa yataondoka. Utakapofika hapa chuma ulete itaondoka. Utakapofika hapa mateso yataondoka. Sema ondoka. Haleluya, haleluya. Sema tena amina. Sema tena ameni. Sema tena amina mpaka kuzimu isikie. Sema tena ameni mpaka mbingu zikusikie. Inatakiwa tujenge tofauti leo. Haleluya. Utofauti wa mtu aliye mtoto wa Yesu na mtoto asiyekuwa wa Yesu. Na utofauti utokee pale kwenye biashara. Ukianza tu biashara, biashara yako itoke kwanza. Sema tena amina kubwa kabisa. Wakianza kukuita mchawi usiogope, waambie mchawi wangu ni Yesu Kristo. Wakisema unaenda kwa waganga, waambie mganga wangu mimi ni Yesu Kristo. Wakisema wewe kuna vitu umevizika kwenye udongo, unavuta wateja, waambie nimezika damu Yesu kwenye duka langu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema ameni kubwa kabisa. Kama kuna mtu ni mchawi, Yesu ni kiboko ya wachawi. Kama kuna mtu ni mganga, Yesu ni kiboko ya waganga. Basi kama kuna miungu, Yesu ni kiboko ya miungu. Nami namwachilia Yesu akawa juu yako kuanzia leo, akakuinue mwanangu kwa viwango vikubwa, viwango vya thamani kabisa kwa jina la Yesu. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema ameni mpaka mbingu zikusikie. Nipige kifua mara 9, sema nitatawala. Wewe jipige kifua mara 9, namba 9, mwezi wa 9. Sema ninatangaza kutawala mwezi wa 9. Haleluya, haleluya. Nami natangaza mwanangu, katawale katikati ya maadui zako, ukatawale katikati ya wanaokupiga vita, ukatawale katikati ya wanaokuonea, ukatawale katikati ya wale wanaokuendea kwa waganga, ukatawale katikati yao kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema tena amina. Ni kweli kuna wengine watajenga hoja, watasema kwenye ukoo wenu hakuna aliyefanikiwa, kwenye ukoo wenu hakuna aliyeolewa, kwenye ukoo wenu hakuna aliyejenga, kwenye ukoo wenu hakuna mwenye mafanikio. Wewe waambie, mimi hapa sio ukoo wenu, mimi ni ukoo wa Yesu Kristo. Ninawaza yaliyo juu, nami natangaza kufanikiwa, natangaza kumiliki na kutawala. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina kubwa kabisa. Ni kweli mwanangu, umezaliwa kwenye ukoo wa Mpondele, umezaliwa kwenye familia ya Morokwikwi, ile familia ya watu mafukara, watu maskini, lakini kuanzia leo wewe ni wa ukoo wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema tena amina. Wewe ni wa nani?
Wa Yesu.
Wewe ni wa nani?
Wa Yesu.
Hebu mkamate jirani yako mwambie mimi ni wa Yesu Kristo.
Mimi ni wa Yesu Kristo.
Mkamate bega mwambie mimi ni wa Yesu Kristo.
Mimi ni wa Yesu Kristo.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Amen.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Waga mimi kipindi cha nyuma kuwa na sela moja nilivyokuwa naumwa, sema amen.
Amen.
Niliwahi sumbuliwa na ugonjwa wa macho. Nilipoenda hospitalini wakaniambia inatakiwa uanze kuvaa miwani ya macho. Sema amen. Jibu ambalo niliwaambia wale matabibu, nikawaambia kama Yesu aliwahi kuvaa miwani, nitavaa miwani ya macho.
Amen.
Haleluya, haleluya. Nami nikasoma kitabu kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo, sijaona popote aliposema Yesu alivaa miwani ya macho. Sijaona popote Yesu alirogwa na wachawi. Sijaona popote Yesu alirogwa na waganga. Nami nakupa upako wa Yesu Kristo mwanangu, hautarogwa tena na shetani, hautarogwa tena na wachawi, hautarogwa tena na mizimu. Hey, naamuru pokea huo upako, pokea huo upako, pokea huo upako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema tena amina. Sema tena ameni. Maandiko yanasema popote Yesu alipopita wachawi walitetemeka. Popote Yesu alipopita mizimu ilitetemeka. Nami huo upako ninauachilia kwako kwa jina la Yesu. Nasema huo upako nauachilia kwako kuanzia sasa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yaani wachawi wakikuona wanyamaze kimya, mapepo yakikuona yanyamaze kimya, mashetani yakikuona yanyamaze kimya. Pokea huo upako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mimi na kanuni moja, mahali popote ambapo ninaendaga, kama kuna wachawi wanaishi kwenye huo mtaa, kanuni yangu mimi ni moja, hakuna mchawi ambaye atatembea kwenye huo mtaa mpaka mimi niondoke.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sema tena amina. Sema tena amina kubwa kabisa. Ninajiamini kwa sababu namjua niliyembeba ndani yangu ana nguvu kiasi gani.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ndio maana hatuogopi kuomba maombi ya kupiga wachawi, hatuogopi maombi ya kupiga mapepo, hatuogopi maombi ya kutoa magonjwa yaliyokukamata, kwa sababu Yesu yeye ni mkuu, Yesu yeye ni mponyaji. Aliwaponya watu wengi, aliwasaidia watu wengi, aliwahuisha watu wengi. Nami naamuru mwanangu, pokea upako wa uponyaji. Wewe uliyekuja na magonjwa, magonjwa yaache hapa. Uliyekuja na matatizo, matatizo yaache hapa. Uliyekuja na roho ya madeni, hiyo roho ya madeni nasema uiache hapa hapa. Uliyekuja na roho ya kudharauliwa, hiyo roho ya kudharauliwa uiache hapa. Uondoke na baraka za Mungu mkuu anayetawala.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina kubwa kabisa. Nisikilize mwanangu, sema hey. Sema hey. Ni kweli utakuwa Fatuma yule yule, lakini aliyebarikiwa na Yesu Kristo. Ni kweli utakuwa Amina yule yule, lakini aliyebarikiwa na Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina mpaka mbingu zikusikie. Ni kweli watasema wewe ni Amina, wewe ni Fatuma, wewe ni Mwajuma, tumekulea wenyewe, tumekukuza wenyewe, inakuwaje unafanikiwa na kupita sisi? Waambie sifanikiwi kwa akili zangu, yupo Yesu anayenifanikisha, yupo Yesu anayenibeba, anayenibeba kama tai, anayenibeba mawinguni, anayeniinua katikati ya maadui. Nami naamuru pokea upako wa kuinuliwa mwanangu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema ameni mpaka mbingu zikusikie. Sema ameni mpaka wachawi wakusikie. Sema tena amina. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi makubwa. Nisikilize, kuna watu wametabiriwa mabaya, wametabiriwa.
Watoto wako mabaya, mtoto wako alipowakosea wakamtabiria mabaya, sema amina kubwa kabisa. Wakasema wewe mtoto, tutaona kama utasoma, tutaona kama utafaulu. Nami kama nilivyo nabii wa Bwana, kuhani wa Yesu Kristo, unabii wowote waliotamkiwa watoto wako, huo unabii wa kichawi na ufuta kuanzia sasa, na utoa kuanzia sasa, na uondoa kuanzia sasa. Aliyetabiria mabaya watoto wako, aliyesema watoto wako watajenga, aliyesema watoto wako watafaulu, aliyetabiria watoto wako wataishia darasa la 7, ule mpaka ninaofuta. Aliyesema watoto wako wataishia form 4, hawataendelea, watabeba mimba, hiyo laana ninaifuta leo. Watoto wako watasoma, watafika vyuo, wataajiriwa, watafika mbali kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina kubwa kabisa. Sema amina kubwa kabisa. Natangaza neno la kinabii. Sema hey. Sema hey. Nasema mtoto wako atakuwa lada ya wachawi kwa jina la Yesu. Mtoto wako atakuwa lada ya nani wewe? Sema tena amina kubwa kabisa. Hata kama watoto wao wanapeleka shuleni na uchawi, wamewafunga ilizi kwenye viuno, wamewapaka madawa kwenye nyuso zao ili wao wafaulu, watoto wako waferi. Ule uchawi ninauondoa leo. Watoto wako na wapa upako wa kufaulu, upako wa kufanikiwa, upako wa namba za juu, upako wa namba moja, wakawe ni namba moja kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema tena amina. Sema tena ameni. Sema tena amina kubwa kabisa. Nampenda mwanangu Jessica, sema ameni. Huyu mwanangu anayechukuaga video kamera hapa. Nilipomwombea nikamwambia, mwanangu, utafanikiwa shuleni, utakuwa unaongoza na utakuwa ni binti mwenye adabu na mtulivu. Saizi yule binti kule shuleni hawafanyi jambo lolote bila kumwambia aombe.
Amina.
Haleluya, haleluya. Sema tena amina. Tasikia Jessica yuko wapi? Ni mtumishi. Aje kwenye maombi atuongezee maombi. Sema amina kubwa kabisa. Sema tena amina kubwa kabisa. Nami nawapa upako heshima watoto wako. Watoto wako wakaheshimike kuanzia leo. Waliodharauliwa wakaheshimike, waliokataliwa wakaheshimike, wakiwa mashuleni wakaheshimike, popote walipo wakaheshimike kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Sema tena amina. Na wale wanaobeba watoto wako wakati wamelala watabebwa tena kuanzia leo. Sema amina kubwa kabisa. Unashangaa mtoto kila ikifika usiku anashtuka, analia, anasema mama, naona wanakuja, wanakuja kunibeba, wananichukua. Leo wale wanaowachukua watoto wako watachukua tena kwa jina la Yesu. Hawatachukua.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya, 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 haleluya. Watoto wako watabebwa tena, hawatachukuliwa tena na mizimu, hawatachukuliwa tena na wachawi, hawatachukuliwa tena na waganga, hawatachukuliwa tena na washirikina. Upako Yesu Kristo na uachilia kwa watoto wako kwa jina la Yesu. Nasema upako ushindi na uachilia kwa watoto wako kwa jina la Yesu. Upako ushindi na kuongezeka na uachilia kwa watoto wako. Wale maadui wanaopiga vita watoto wako, wanaowinda watoto wako, nasema na uachilia upako, upako kwa watoto wako. Watoto wako watalogwa na magonjwa, hawatalogwa na waganga, hawatalogwa na kansa, hawatalogwa na presha, hawatalogwa na magonjwa yoyote. Na yatoa magonjwa kwa watoto wako kwa jina la Yesu. Rukayusa mayataka. Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Waliopanga watoto wako watupiwe magonjwa, natangaza watoto wako hawataumwa tena, hawataumwa na magonjwa yao kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Hebu fanya ishara kugeuza, sema nageuza, sema nageuza, nageuza. Sema nageuza, nageuza, nageuza.
Yaani kama vile ulivyogeuza mikono yako, ndivyo ambavyo nawageuzia mabaya maadui zako leo, na wageuzia magonjwa yao yakawapate wenyewe, na wageuzia matatizo yakawapate wenyewe. Omba, sema ninageuza, nageuza.
Nageuza, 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 nageuza.
Endelea kutamka, tamka, tamka, tamka. Tamka, sema ninageuza mabaya yaliyotamkwa kwa watoto wangu, waliotamka laana, waliotamka mauti, waliotamka mateso. Sema leo ninageuza mabaya yao yakawapate wenyewe. Watoto wangu leo wanakombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wangu leo wanakombolewa ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi makubwa. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Jipige kifua mara tisa, sema watoto wangu wanakombolewa leo.
Watoto wangu wanakombolewa leo.
Sema tena, watoto wangu wanakombolewa leo.
Watoto wangu wanakombolewa leo.
Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Mwambie jirani yako, sitabaki kama nilivyo.
Sitabaki kama nilivyo.
Mwambie tena, sitabaki kama nilivyo.
Sitabaki kama nilivyo.
Mwambie tena jirani yako, sitabaki kama nilivyo.
Sitabaki kama nilivyo.
Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Waliotegemea utabaki kwenye maskini, nafuta hiyo laana na kuchomoa kwenye hiyo laana maskini kwa jina la Yesu. Waliokutamkia magonjwa, ya magonjwa ninayachomoa leo. Waliotamka mauti, ya mauti naichomoa leo. Waliokutamkia kwamba utadumu kwenye madeni, au madeni nachomoa leo na ukayusha bayana. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina kubwa kabisa. Nisikilize, nataka nitoe tangazo. Sema toa tangazo. Kuna watu wanateswa na jini la chuma ulete. Sema chuma ulete. Chuma ulete ni roho ya ujambazi. Chuma ulete ni roho ya kudhulumiwa. Sema amina. Nami ninaamuru kila chuma ulete aliyetumwa kwako apigwe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema amina kubwa kabisa. Roho ya chuma ulete iliyotumwa kwako ipigwe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ile roho ya chuma ulete ambayo imekamata viwango vyako vya mafanikio, viwango vyako vya utajiri, viwango vyako vya baraka, viwango vyako vya utukufu,